Lazima muonekano wako ufanane na yule aliyekukomboa, usiwe tofauti. Lazima ufanane na nani amekutengeneza uwe hivyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Asubuhi ya leo tumezungumza kwamba mtu aliyekombolewa na Kristo hakukombolewa tu akabaki hivyo. Na Paulo anazungumza na Wagalatia, anawaambia hamkukombolewa mkatengenezwa kuishia hivyo, lakini mmetengenezwa ili mumtumikie Mungu. Na tukaangalia mazingira mawili, sehemu mbili ambazo tuna uwezo wa kumtumikia Mungu. Sehemu ya kwanza tuliangalia kwamba kwa watu waliokombolewa na Kristo wanalazimika kumhubiri Kristo. Sio lazima utumie gharama kubwa kumhubiri Kristo, lakini unajiwekea lengo moyoni mwako, kila binadamu unayekutana naye lazima umwambie habari za Yesu.
Amina.
Swala la yeye kuamini alikuhusu, lakini wajibu unaokuhusu wewe ni wewe kumwambia habari za Yesu. Atabadilika kesho tabia yake au ataacha, haikuhusu. Lakini wewe kinachokuhusu ni kumweleza mtu juu ya habari ya Yesu Kristo. Na tukaangalia jambo jingine la pili la kwamba ili tumtumikie Mungu ambaye yeye alimtuma Yesu Kristo aweze kutukomboa sisi wanadamu, tunaweza pia kumtumikia kwa matoleo. Na nikasema sio rahisi kumtumikia Mungu kwa matoleo kama wewe ni mvivu, hufanyi kazi. Wanaotusumbua humu kanisani, hata kwenye vikao tunapopanga shughuli za maendeleo, ni wale wasio na hela. Hilo haliwezekani hilo. Watu sasa hivi wana matatizo. Usiseme watu wana matatizo, sema nina matatizo. Watu wana matatizo, wanajenga ghorofa. Watu wana matatizo, wanaendesha gari. Halafu unalazimishwa kubebea hoja ya watu wengine. Unajua kushindwa kwa maisha sio watu wote wameshindwa. Sasa hivi vitu vimepanda vyote bei, sio wote wanalalamika. Wengine wanayaona maisha yako vizuri tu kulingana na mazingira yaliyopo. Sasa wewe unaweza ukabaki kwenye jukwaa kumsubiri Samia siku atakapopunguza vifaa bei, ndo ule sijui ndo ujenge, lakini watu wanaendelea kufanya tu mambo yao. Sasa unakuta kanisani tuna shida na watu hawa. Mkiweka tu mpango kwamba jamani, tunataka tuboreshe, tufanye kazi hii kama kanisa, eneo letu lina uwekezaji, tunatakiwa tufanye jambo hili tupate angalau miradi ya kanisa ya kuingiza fedha. Unawaona wanaanza, mchungaji hapo umeanza haraka mno, bado Nyaburogoya haijafikia huko, kama Makongoro hawana mradi, sijui na nani hawana mradi, nenda huko Butimba hawana mradi, sisi tutaweza hapa. Unamwangalia anayezungumza kipato chake ni kipi? Ni mtu anayetafuta hela ya kula tu, hana matarajio hata ya kuacha urithi kwa mtoto. Bwana asifiwe. Lakini kama umejitahidi na unafanya kazi zinazoeleweka kwa watu wanaojitambua, wanaufahamu. Sio tunaona kuna watu wengine wanakasirika wakiomba urithi na watoto. Unaniomba urithi bado sijafa, unataka nife? Kwani kuomba urithi mpaka ufe? Wewe ulisoma shule gani ya kutoa urithi mpaka ufe? Ukifa hiyo ni mirathi. Sasa unatulazimisha sisi ufe. Ukifa hatudai urithi huo. Hiyo ni mirathi ya marehemu. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa hai mwanao ana haki ya kuja akasema, baba, nikatie sehemu ya mzigo wangu, namkatia. Na Biblia inasema hivyo kwamba mali na nyumba mtu hurithi kutoka kwa baba yake. Lakini siku hizi wazazi tunaishi tunategemea watoto, asome amalize, alafu ndio unaanza kumdai madeni ya ada ulizokuwa unampatia. Anatakiwa asome kukuta unaishi, akipenda alete au asilete, hamna shida. Upo unafanya nini? Unaishi, unasomesha watoto na zinabaki kiasi cha kutosha wewe kula mpaka siku ile unaenda kaburini. Na wanakuja wanajikusanya hapo, wanakula na zingine zilizopo, zinabaki na kidogo, wanamalizia malizia. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili tutembee kwenye wazo na nia moja, lazima tukubali sisi sote kufanya kazi, na sio tu bora kazi. Unajua unakuta mtu anafanya kazi, alishawahi kufanya kazi zote duniani. Alishawahi kuuza mkaa rejareja, alishawahi kuuza mkaa jumla, biashara ya nyanya ndio usiseme.
Samaki ameenda ziwani akabanika, dagaa ndio usiniambie, mitumba wakati stendi inaanza hapya ndio alikuwa wa kwanza kuuza mitumba. Yaani biashara zote alishafanya, hakuna hata biashara moja alionayo. Lakini unakuta mwingine amechoma vitumbua akiwa ana mtoto.